Tii sheria ya Mungu wako
Your God and carefully follow his commandment.
na kwa umakinifu kufuata amri zake ninayokupeni leo.
I give you today, I give you as the priest of this church.
Ninakupea kama kuhani wa kanisa hili.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu etsomibwe.
If you are going fully to obey them,
Kama unaenda kwa ukamilifu kuyatii
the commandment that God has given me as the priest,
hizo sheria ambazo Bwana amenipa mimi kama kuhani, kukuambia wewe kama kanisa ya kwamba huyu Mungu, Mungu anaenda kutubariki.
to tell you the church, oh, this God, God is going to bless us. God is going to bless us.
Mungu anaenda kutubariki.
God is going to bless us.
Mungu anaenda kutubariki.
God is going to bless us.
Mungu anaenda kutubariki.
God is going to bless our children.
Mungu anaenda kubariki watoto wetu.
God is going to make a covenant with us.
Mungu anaenda kufanya agano nasi.
It doesn't matter the life that you have been living.
Haijalishi maisha ambayo umekuwa ukiishi, lakini Biblia inasema kama unaenda kutii, kama unaenda kutii amri zake, Biblia inasema kama utatii kwa ukamilifu, yani bila kusikasia.
And the Bible says, if you are going to obey, if you are going to obey his commandment, the Bible says, fully obey, kwa ukamilifu, si kutii tu kidogo,
Pana khubukula khutsa inusu ta,
si kusema hizi dhambi sio ni kidogo tu, hapana.
pana khubola khwiba ingokho ne tsimbi khulokholokho ta.
Biblia inasema kwamba kama utatii kwa ukamilifu.
Biblia ibola kama witsa khulonda malako kabisa kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu ako tayari kutubariki.
Na Nyasaye unali tayari khuwa tsikhabi.
Mungu ako tayari kutembea na sisi.
Nyasaye ali tayari khuchenda nefu.
Mungu ako tayari kutuinua.
Nyasaye ali tayari khuchingula.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu etsomibwe.
Haleluya.
Haleluya.
Biblia inasema ya kwamba ikafika wakati Mungu akakuwa na ghadhabu.
Biblia ibolanga mbu nibyula ebise Nyasaye naba neliruma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God started regretting.
Mungu akaanza kujuta.
Akajuta.
Akajuta.
Asante kwa samosa. Mungu akaanza kujuta.
Nyasaye nachaka okhujuta.
Ni kwa nini alimuumba mwanadamu?
Shichira shina nalonga omundu?
Ni kwa nini alikuumba?
Shichira shina nakhulonga?
Inaweza fika wakati Mungu anajuta.
Binyala okhula ebise Nyasaye abole kata emanyakho.
Ni kwa nini nilimuumba mzee Aswani?
Emanyakho ndakhalongere mundu uno ta.
Usimfikishe Mungu mpaka aanze kujuta.
Wala khola Nyasaye achaka khubola emanyakho.
Aanze kujuta, ni kwa nini niliumba William?
Acha khureba emanyakho shichira shina nalonga William.
Kwa nini niliumba Mama Ringa?
Shichira nelonga nyina mwana Linga.
Kwa sababu ameangalia matendo zako.
Shichira abanayenjire lano makhole koko.
Anaangalia jinsi ambavyo hautii neno lake.
Lano abanayenjire shinga lwakhalondanga malako ke tawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Mungu anaweza juta.
Nyasaye anyala khulabisa abole emanyakho.
Kuna wazazi hapa hata dhambi zao zingine wanasambazia hata watoto.
Manye khunende abebusi ano kata tsimbi tsyabo tsili khandi bachesinga kata khubana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba Mungu akajuta.
Biblia ibola Nyasaye nabola emanyakho.
Akasema ni kwa nini niliumba mwanadamu?
Nabola nchina shina nelonga omundu.
Kwa nini nilimuumba? Kwa sababu Biblia inasema kwamba alituumba kwa mfano wake.
Biblia ibola mbu yakhulonga khumfano kukwe.
Haleluya.
Amen.
Akajuta.
Nitsa nirebe manyakho.
Bahati nzuri tulikuwa na mtu ambaye alisimama imara.
Lakini khabindai khwanene omundu wasingira shilunji.
Huyu mtu alikuwa anaitwa Noa.
Mundu uno yalangungwa Nuhu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami etsomibwe.
Alikuwa anaitwa Noa.
Yalangungwa Nuhu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami etsomibwe.
Ambaye alimtumikia Mungu kwa uaminifu.
Warumishira Nyasaye mulisubira lile lyosi.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami etsomibwe.
Haleluya.
Haleluya.
Biblia inasema kwamba na Mungu akatengeneza naye agano.
Biblia ibola Nyasaye nalomba nne yamea mano.
Akamwambia kwamba nataka niwakomboe.
Nabola mbu ndenye babolole.
Nataka niangamize mji yote.
Ndenya ndire shalo shosi.
Lakini kabla sijaangamiza huo mji, nataka utengeneze safina.
Lakini neshiri okhwira shalo shino, ndenya olombe isafina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu alijuta.
Nyasaye yabole manyakho.
Noa na watoto wake ndio walipona peke yake.
Nuhu nende abana bene baona bonyene.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami etsomibwe.
Haleluya.
Haleluya.
Inaweza fika wakati Mungu anajuta ni kwa nini alikuumba.
Binyala okhula ebise Nyasaye akalukha inyuma yireba nakhulonga chireshi.
Ni kwa nini na ni kwa nini alikufanya ukazaliwa.
Nashirena nakhola khandi wibulwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami etsomibwe.
Umeuliza mama yako kwa nini saa zingine uliponea chupuchupu kuzaliwa.
Manye bise bindi waona tsa khwibulwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa zingine vingine wengi wetu kama tulikuwa tunazaliwa,
Fane bise bindi banji befulwa khwani khwibulungwa.
baba yetu hakuwa anataka tuzaliwe na tukapatikana tu tunaitokezea.
Papa wefu shiyenya khwibulwe ta. Na nikhwinyolekhana nikhurarulayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa zingine mama hakuwa anataka hiyo wakati upatikane,
Bise birie kana mama khandi shiyenya nyolekhane ta.
lakini tukajipata tumepatikana.
Lakini khwinyolekhana khunyolekhana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu saa zingine anashangaa, kwa nini sikukubaliana vile huyu mzee alisema.
Bise bindi Nyasaye achenyanga. Shichira shina ndeyamana nende shingala omusakhulu yabola ta.
Mama akaambia mama, wacha tuwache kwa muda kidogo.
Nabira mama la khulekha khwebise bibwi.
Lakini kwa hiyo muda mama mzee alisema, wewe ukaingilia kati ukatokezea.
Lakini khubise bibye na winjirira mwanza norura.
Kwa sababu Mungu Kuwa na kusudi.
Shichira Nyasaye nende shifune.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alikuwa na kusudi.
Nyasaye nende shifune.
Kwa nini wewe uzaliwe?
Shichira shina iwe wibulwe?
Hata kama huko unatakana uzaliwe.
Kata kaba shiwenyekhana wibulwe tawe.
Hata kama baba hakuwa na mpango wewe kuzaliwa.
Kata kaba papa shalikho nende mupango wibulwe tawe.
Hata kama mama alishutukia umekuja.
Kata kaba mama yetsukhana tsa witsire.
Ukiuliza wa mama watakwambia
Noreba mama baba bamanyire.
huyu nimeshtukia tu ametokea.
Uno netsukhana khutsa yanyolekhana.
Sikukuwa nimejipanga.
Shindali ndipanjire tawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa vile sisi tunaweza kuwa hivyo.
Kata bise bindi kata fwesi khuli khurio.
Tunaweza kuwa tulikuja hivyo.
Kanyakhana khwetsa khurio.
Then Mungu sasa anasema ya kwamba kwa nini mtu fulani alizaliwa?
Lano Nyasaye lano yireba shichira shina mundu fulani yebulwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami yetsomibwe.
Haleluya.
Amen.
Mpigie Mungu makofi.
Khupire Nyasaye makhofi.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami yetsomibwe.
Kutengeneza agano na Mungu lazima ujitolee.
Okhulomba mema nende Nyasaye lazima wirusie.
You must sacrifice yourself.
Lazima ujinyime.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
You must sacrifice yourself.
Lazima ujitoe wewe mwenyewe.
There are things that you are going to avoid.
Kunayo mambo ambayo utaepuka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba kabla Mungu hajatengeneza agano na Nuhu,
Biblia ibolanga no nashiri khukasia magano Nyasaye,
alimwambia kwamba tengeneza safina.
yabirwa mbu alombe isafina.
Unajua safina itengenezwa kwa miaka ngapi?
Isafina nelombwa khumika china?
Mpaka watu wengine walikuwa wanatengeneza na yeye.
Kata abandu bandi balomba naye babola ayo kata iwe.
Wakasema bwana wewe unamdanganya. Lazima you must sacrifice yourself.
Lazima ujitoe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami yetsomibwe.
Biblia inasema ya kwamba.
Biblia ibolanga.